Karibuni katika vipindi vya unajimu wa nyota. Siku ya leo tuna mwendelezo wa vipindi vyetu kama ada yetu ya kutoa mafunzo ya elimu ya nyota. Siku ya leo tunazungumzia mkono wa juu na mkono wa chini. Maana yake nini? Mkono wa juu na mkono wa chini. Nini maana yake ya kusema mkono wa juu na mkono wa chini? Mkono wa kutoa ndio mkono wa kupata. Mara nyingi mikono yetu hiyo inazo baraka zetu kubwa sana. Jaribu kuwa na mkono wa kutoa sana kuliko kuto kutoa. Mikono hii ina nguvu nyingi. Japo unaona mikono hii ni viungo tunavyovitumia katika kazi zetu, katika mambo mbalimbali, ni viungo tunavyovitumia, lakini kuna nguvu kubwa sana ya mikono. Mtu akikwambia fulani bwana ana mkono wa juu, mkono wa juu maana yake ni mkono wa kutoa. Na mkono wa kutoa mara nyingi umekuwa juu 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 zaidi, kwa sababu unapata baraka nyingi sana kupitia watu wenye mkono wa juu. Na mkono wa chini maana yake ni mkono wa kupokea. Yaani huo mkono unapokea tu, wenyewe hautoi, ndio tunaita mkono wa chini. Lakini tunashauri watu wawe na mkono wa juu, kwa sababu mkono wa juu una mambo mengi ya juu. Ndio maana watu wanazungumzia kwamba mtu mwenye pesa hukutana na watu wenye pesa, au na yeye hupata pesa zaidi. Kwa hiyo hii yote ni kutumia mkono wa juu. Ukiwa na kitu kidogo, shawishi mkono wako wa juu uweze kufanya kazi. Usikubali mkono wa chini ukutawale. Mkono wa juu una baraka, una neema, una bahati, na mkono wa juu unakunyanyua. Unapopokea zaidi, unapotoa zaidi, na wewe unapata zaidi. Kwa sababu mkono wa chini ni vigumu sana kutoa. Aina hizi za mikono ambazo hupokea na kutoa, kupokea na kutoa kuliko ukomo, ni watu ambao wanapata riziki kubwa sana. Ndio maana watu wengi wanaotoa zaidi wanapata mafanikio makubwa sana, wanapata neema kubwa, njia zao nyingi zinafunguka. Kwa hiyo mkono wa juu unakufanya na wewe mambo yako yawe juu au yawe mepesi zaidi, au yaweze kuwa na njia pana zaidi kuliko njia finyu. Kwa hiyo mara nyingi tunashauri watu watumie mkono wa juu ili kuweza kupeleka mambo yao mbele. Wewe ni mfanyabiashara, ni mfanyakazi, ni mama wa nyumbani, unajishughulisha. Kama Mwenyezi Mungu anakupa riziki kubwa, jaribu kupendelea kuwa na mkono wa juu. Usiwe na mkono wa chini zaidi, kwa sababu ukiwa na mkono wa chini zaidi, wewe utakuwa unakutwa chini. Unakutwa chini au unabaki chini kwa ajili ya kupokea, na kile unachopokea wewe kinabaki kuwa cha kwako, kwa sababu wewe ni wa kupokea, kutoa huwezi. Kwa hiyo wewe ni wa mkono wa chini. Kwa hiyo kile tulicho nacho tuwe tunakitoa ili tuweze kuwa na ufaulu na kupata wepesi wa mambo yetu, au pale tulipo na mazito tuwe na mkono wa juu zaidi ili yale mazito yetu yaweze kuondoka. Ndio maana watu wengi wanakwambia toa sadaka, saidia au jitoe, na si lazima uwe na kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ukitumia mbinu hii, hii mbinu huwa inakupenyeza sana katika mambo magumu. Mara nyingi watu wenye mkono wa juu na watu wanaotoa huwa wana baraka zao, huwa wana bahati zao, huwa wana kinga zao na ulinzi wao na uangalizi wao. Mara nyingi kutoa sadaka, tunasema sadaka inakuwa ni kinga hata kwa maadui. Kwa hiyo watu wengi wanaotoa sana sadaka wanapata kinga, wanaangaliwa, wanalindwa. Yaani ni watu ambao wanaongozwa katika kuyafikia yale mema kwa wepesi zaidi kuliko mtu wa mkono wa chini. Leo nilikuwa na mada fupi ya kuhusu mkono wa juu na mkono wa chini. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum. Fuatilia vipindi vyetu katika channel yetu ya YouTube. Ingia pia TikTok, Instagram na Facebook, utakutana na mada zetu. Utatufollow na utaendelea kufuatilia vipindi vyetu ili uweze kupata mada mbalimbali au masomo mbalimbali mazito ambayo hujaweza kuyasikia sehemu yoyote. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum. Usikose kuchukua namba yetu hapo kwa tafsiri za ndoto na maswali mbalimbali. Kwa wale wanaohitaji pete za bahati na huduma mbalimbali, basi watatupigia simu WhatsApp namba 0713 340948 na 0765 40 74 33.